Huku mgomo madaktari ukiendelea. Gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi amesema kuwa madaktari hawa hawana sababu ya kugoma kwa kuwa mahitaji yote yameshughulikiwa.
Huku madaktari wakiendelea kushikilia msimamo wao kuwa hawarudi kazini hadi pale serikali itawasikiza na kuwafikia matakwa yao, madaktari wa kaunti ya Kiambu wameagizwa kurudi kazini kama ilivyoagizwa na mahakama, na iwapo hawatarudi mishahara yao itasitishwa hadi warudi kazini. Gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi akiwahutubia wanahabari alisema kuwa mhudumu yeyote wa afya ambaye hayuko kazini bila sababu halali hatapewa mshahara yake ya kaunti ya mwezi huu iwapo hatarudi kazini.
The county government of Kiambu will not process and pay salaries to any health worker who is absent from duty without lawful cause. And three, the leadership and management of the Department of Health Services is hereby required to apply the relevant administrative processes, namely strict supervision, among others, to ensure attendance to duty by all staff.
Kimani aidha aliongezea kuwa wahudumu wa kaunti hiyo hawana sababu ya kugoma kwa kuwa tangu aingie mamlakani ameshughulikia maslahi ya madaktari hao kikamilifu.
Mambo ya mishahara nimesema ya kwamba kutoka tuchukue ushukani kwenye hii serikali, mwaka mmoja na nusu umepita, hakuna mwezi mmoja ambapo siku moja kuna mshahara ulichelewa hata siku moja. Tunalipa hata kama ni zile deductions zote zinafaa kulipwa kupelekwa kwenye akaunti za benki na wengine wanaohusika, zote tumekuwa tunapeana kwa ule muda mwafaka.
Kwingineko, seneta mteuliwa Miraj Abdillahi alitetea serikali ya Kenya Kwanza na kusema kuwa hawana pesa ya kuongezea madaktari, huku akisema kuwa madaktari wanamshambulia waziri wa afya Susan Nakhumicha na hana makosa yoyote.
Kwa kweli kama mzazi, kando na kuwa mimi ni kiongozi, tunatatizika sana na masuala ya madaktari kutokuwa katika sehemu zao za kazi, ikifahamika ya kwamba wananchi ndio wanaoumia. Jumla ya kuwa serikali imejaribu kuweka vikao endelevu ambavyo bado vinaendelea hata vimesimamishwa, ni kwa sababu katika mazungumzo kuna kukubaliana na kutokukubaliana. Nazungumza kwa unyenyekevu kwa wananchi wa taifa la Kenya. Tunapokuwa tunajadiliana kuhusu masuala fulani, tuwezeni kubaki katika mazungumzo hayo. Tuacheni kunyoshea vidole viongozi, haswa viongozi wa kike.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.
Kwingine.